In case you don't know, moja kati ya issue ambazo zina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamuhusisha mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi kujiondoa katika record label hiyo chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. E bana, moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamiane navyo ni kwamba hizi chokochoko zimeanza toka pale ambapo Rayvanny Vanny Boy aliweza kufuta posti zote kutoka katika mtandao wa Instagram, na posti zote hizo zinakuwa zinahusisha zile posti ambazo aliweza kuziposti ambazo zinasimamiwa na record label ya WCB Wasafi. Nyingine ni posti za kimuziki, posti za kazi, na tunafahamu kabisa kwamba wasanii wengi ambao wako chini ya record label husika wanakuaga akaunti zao zinakontroliwa na wale ma managers au zinakuwa under management na zenyewe. Yani unakuta msanii hana password wala hana details zozote kuhusiana na akaunti yake, japo anakuwa ile akaunti imeandikwa jina lake, lakini inakuwa inakontroliwa na management. Sasa watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba management baada ya kumfukuza Rayvanny kutoka katika record label ya WCB Wasafi ndio imeweza kufuta posti zote kutoka katika ukurasa wa mtu mzima Rayvanny. Halikadhalika baada ya muda tuliona Rayvanny ameweka posti moja ambayo inamuonyesha yuko kama motoni hivi, lakini baada ya Rayvanny kuposti posti hiyo Watanzania hawajajua Rayvanny mpaka this time around yuko wapi. Watu wengi wanadai kwamba Rayvanny ameamua kwenda Mbeya kutulia kwanza, kukimbia corona kule jijini Dar es Salaam, lakini hatuna uhakika kabisa. Kama unafahamu Rayvanny alipo, tuweze kuniwekea maoni yako kwenye comment section.